Kikao huko mijini mkiadimika ndo mmeadimika ji, wala hata simu hampigi. Sio vizuri eti.
Amna mjomba, kama unavyojua harakati za tauni, unavyojua mizunguko mingi sana. Sasa katika mishemishe zangu huko nimepata wiki 2 tu za kutumia. Ni bora nije kijijini kwa ajili ya kupata baraka. Nimeona nije kufagilia, kusafisha safisha kaburi la mama.
Marahaba, hilo ndio jambo zuri, jambo la maana. Wewe unapofikiria swala la kusafisha kaburi la mama yako ndio inavyotakiwa. Kwanza unapata baraka. Eh bwana. Mila na desturi inatakiwa unakumbuka wazazi wako. Baba na mama ndo nguzo. Wale ndo kila kitu. Baba na mama ndo Mungu wa pili. Kwa hiyo ukiwakumbuka wazazi wako ukaja kufagilia pale, eh bwana, ukafanya matambiko kidogo barabara.
Ndio maana nikaona cha msingi kufanya hivyo kuliko kukaa kule kufanya starehe, bora nije kupata baraka za mzazi, kusafisha katika kaburi lake. Na mimi nitapata baraka hata niendapo huko mjini nitafanikiwa mambo yangu.
Mambo yanaenda yananyoka. Sio unakaa mjini huko, mambo yako hayaendi, unajihisi una mkosi. Ukipigiwa simu wewe usikii la mwazini wala mteka maji msikitini. Bwana njoo kijijini, hutaki. Oh, mimi nina mkosi, mambo yangu hayaendi vizuri. Kumbe umesahau kuja kufagilia kaburi la mama kidogo, eh bwana. Japo baba yako alikuacha wewe, akaenda zake huko Maskati huko Homani huko. Akakuacha. Mimi mara ya mwisho alikujaga hapa akanipa dawa ya chuma ulete kutoka Uarabuni. Mimi nilikuwa nikienda mjini pale, naenda kwenye hama pale. Naenda naliambia hama tu wewe na wewe nikukute nyumbani. Na nakuta magari hapa, usione kijumba cha udongo hichi. Nakuta magari yamepangana hapa foleni. Nilikuwa na faidi kweli kweli. Sasa baba wewe, mimi nitakupeleka pale vizuri, utaenda pale utafanya dua, utafagilia. Sasa hivi na kipindi cha mvua hichi majani yatakuwa yameota. Majani mengi kweli kweli, hata moyo, filigisi vile vya mamako vitakuwa vimeota juu, vimemea, vimeshamili. Kwa hiyo ndio ufanye mpango pale, unapiga dua, filigisi, maini, bandama, figo vyote vinarudi kwenye udongo. Eh bwana, alafu yale majani yale unayatoa vizuri. Mimi juzi nimeenda makaburini kule nimekuta pamejaa kabisa, nikasema nikifagia mwenyewe lisije likatokea zombi hapa, maana kuna mazombi mengine hatari. Nikakuta moyo unaning'inia hivi, nikapiga piga danadana danadana, nikapiga na kisigino ukarudi chini. Mimi nilikuwa mcheza mpira hatari zamani. Ila kinanikumbusha tu kifo cha marehemu mama yako. Mimi nikikumbuka roho inaniuma ujue. Roho inaniuma, alafu ujue mjomba ni mama. Japo sina kijola mimi wala sina sidilia. Eh bwana, sina hata dela. Mimi nikikumbuka ndo inaniuma hivyo. Sio mnakaa mnatutesa je, alafu mnakwenda huko mbali kwa nini jamani? Kwa nini mnaondoka? Utapanda mchicha wewe, utapanda vitunguu, nyanya.
Mpaka ukome. Umeona huu mnazi? Mwezi wa sita unatoa mafenesi.
Kwa Shanto huyo?
Mama nia wewe.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa hizi.
Salama.
Fundi kweli kweli wewe mama. Mama wewe ngomani pale umefanya vibweka wewe. Eh?
Wewe nao umeanza.
Yuko vizuri huyu. Ala, yuko vizuri kwa masuala ya kucheza ngoma.
Wewe bwana, naona unaenda kwenye mishemishe zako.
Ah, mimi naenda kufanya kupalilia kaburi kidogo hapa. Eh bwana, naenda kuweka vizuri. Eh mama.
Haya, hamna shida.
Nani tena? Ugomvi huo kati ya mbuzi na ng'ombe. Wana wivu hao. Rudi nyumbani bwana, mnanifuatia nini huku? Wananifuata hawa walinzi wangu. Ah, twende. Nasikia baba. Kwa hiyo yaani mjomba, jana mwenzako nimelala, nimeota mimi na miliki mihela mingi naingiza kwenye begi, tunaisomba kwenye begi. Nimekuja kustuka mie, migodoro, mifolonya yote nimeweka kwenye boxer humu.
Ndio. Tuachane na hayo mjomba. Nilikuwa nataka kueleza kitu kimoja. Ni kuhusiana na yule binti ambaye tulikutana naye kipindi tunaenda kusafisha kaburi.
Nia yule mcheza ngoma yule.
Ewa. Sasa yule nimetokea kumpenda.
Eh?
Nimetokea kumpenda kabisa yani. Maana wanasema kuna kauli moja kwamba moyo hupenda kile macho yanakuwa yameona. Kwa hiyo nimempenda kwa dhati. Nahitaji kumuoa, sio kumchezea, kumuoa.
We bwana we, kuoa sio jambo la mchezo, kuoa ni jambo la heri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha. Sio tena ndo kamuoe huko kwa mfanye punching bag mtoto wa watu, shauri yako.
Mjomba, niamini mimi, yule anahitaji kumuoa na nikimuoa sikai naye hapa. Naondoka naye mjini.
Eh bwana, basi baba hilo limekwisha. Wewe utaoa, alafu yule mama yake mimi namudu. Yaani wewe ungechelewa kidogo tu angekuwa shangazi yako. Eh? Mimi nitaenda kumaliza kila kitu, nitaenda kuongea naye yule, nitamweka sawa, nitamsuka yule swadida. Kila kitu kitaenda sawa, wewe pale utaoa alafu mambo yataenda vizuri. Tunakula ubwabwa tu. Eh bwana, mjomba ni mama, japo sina kijola wala sidilia wala dela, lakini wewe utaoa pale na mimi nitamaliza kila kitu. Mimi nataka mjomba wangu wewe ufurahi. Eh bwana.
Hapo utakuwa nimefurahi sana.
Marhaba.
Mbona kupilau?
Niambie.
Hivi inakuwaje kuhusu ile shamba?
Lipi lile? Lipo na mteja.
Mteja bado na buzibuzi sijapata. Sijui naona si ndo hali, si ndo nini, maana wateja siku hizi adimu. Unajua na force force hapa hata tukipata wateja pale nyumbani kwangu makuti kidogo chooni kule ameachia achia, kwa mkongo kidogo anachungulia sana.
Sasa lete mteja tuuze upige bati.
Tatizo wewe unauza bei sana, milioni 9 shamba.
Na nimepunguza mpaka 5 sasa hivi.
Ah, leo lazima atapatikana. Yaani hiyo kuforce lazima. Kwani hiyo milioni 5 mimi yangu shilingi ngapi? 5.
500,000 ya kwako bati hujapiga kibanda chako.
Yaani hiyo hadi kwangu napiga bati, sio makuti, hadi kwangu napiga bati.
Bati kana ila kwa utaratibu.
Utaratibu gani wewe ungekuwa ushauza?
Sio kiongea wewe matusi.
Wewe ungekuwa ushauza.
Ah.
Yaani lazima ni force.
Vipi babu?
Ah, vipi?
Jaja.
Ali ugali.
Niambie ndugu yangu.
Kama kama.
Ah, upo?
Umetembelewa na sweba yako.
Nipo mwanangu.
Nakwambia kitambo.
Kitambo.
Karibu bwana, karibu karibu.
Asante.
Waungwana anakaa katikati karibu.
Kweli.
Kumbe mjomba na rafiki mpaka Waarabu.
Nakwambia unajua mimi nimesoma sana yani hadi huko. Sema basi tu maisha magumu pa kijijini kwenu.
Haya.
Vipi mjini huko?
Huko mjini fresh kabisa, mambo yote yanaenda sawa.
Ah.
Ya, ila nimekuja hapa bwana, nimekuona kuna kitu kimoja muhimu sana nataka nikwambie.
We.
Yaani muhimu sana, yani ndio maana nimefika hapa nataka.
Tunaweza kuongea hapa au
Twenzetu tukaongee. Ya.
tuende nyumbani?
Twenzetu.
Ah, basi sawa.
Haina shida.
Sasa wewe baki tu peke yako.
Kwa hiyo nibaki na Ah.
Tarudi baadaye.
Kwa kijioni nabaki peke yangu kama mzimu hapa.
Ndio hivyo.
Na mimi naelekea nyumbani tutaonana baadaye bwana.
Bwana, poa poa.
Baadaye kijiweni bana.
Haya, hamna noma, hamna noma.
Kuna mambo yetu yani, sio?
Poa poa poa.
Yaani hapa nilipo nina furaha hatari, furaha imetaradadi. Eh bwana.
Haya, furaha gani hiyo mwenzangu?
Kijana wangu, mjomba wangu yule, yule anataka kuja kuoa kwenu.
Mwanangu mimi.
Alafu huyo huyo ni Mwafrikasti, Mwarabu si Mwarabu, mzungu si mzungu. Nyie mmeukata nyie. Kila kitu nataka nikupe. Na barua hii mimi nakupa kwa matashtiti, nakupa kwa madoido. Mwaliana kula solo na minyama nyama, mwaliana kula solo na
Alishanto una makubwa we.
Mama, hiyo barua.
Sawa, wacha huyo nani ni arudi. Akisharudi tayari. Na maana nikishamfikishia ujumbe. Sawa. Nina imani atakubali.
Jibu lenu mtapata bila shaka.
Kukubali atakubali, labda mlete roho zenu mbaya. Maanake nyie kwa roho mbaya nyie hamtabiliki. Hamchelewi nyie kukunja roho mkamletea kisoro kwinyo asiolewe. Na kuolewa yule ataolewa.
Hamna kitu kama hicho.
Mtake msitake ataolewa. Nyie mkikataa yule alishababu.
Hawezi kukataa, nimekwambia atakubali.
Eti alishababu yule.
Eh.
Yule anakuja hapa anapiga bomu.
Acha masiala yako nayo alishantu. Hatupige bomu kwa ajili ya nini?
Na kibanda chenu hichi kama nani cha mbwa hichi cha udongo hichi, mbwa akikojolea tu kidogo hivi, kibanda kinayayuka hichi, mnajikuta mko nje.
Eh.
Anapiga bomu hapa pala sabalatika hapa.
Na uishi maneno. Eh.
Mimi ndo nakwambia hivi.
Haya bwana.
Nia, wapi tena huko?
Huku nimetoka kwenye shamba cha miguu, si unajua tena.
Ah.
Haya, siku moja moja tunafanya mazoezi bwana, sio kila siku nakaa nyumbani. Ah, nyumbani hapo kunachosha.
Ah, ni kweli. Basi bwana, sisi tumetoka zetu hivi na ndugu yangu hapa akatoka mjini huyu. Na mzungusha zungusha kwanza mitaa. Anaitwa Jaja. Sasa mama yupo nyumbani?
Mama yupo.
Ah, nina shida naye kidogo, kama ataweza kunisubiria kwa leo hivi ninaweza kuja.
Hamna shida, yeye muda mwingi yupo nyumbani.
Ah, basi sawa Nia.
Ah.
Si tupo tupo. Nimetoka sasa hivi kuonana na mjomba wako hapa.
Haya poa. Wewe anasemaje?
Ah, ana usemi, si unamjua tena yule porojo nyingi.
Haya.
Alugaji. Mwanangu, katika wasichana warembo kijiji hiki namba moja.
Nia.
Yaani nisikufiche, nimetokea kumpenda. Yaani kuanzia kwa mtima nimetokea kumpenda. Na mpaka nakwambia taifa hii kwamba yani mjomba wangu mimi kishapeleka barua kwa ajili yangu, naoa na nikioa sikae naye hapa kijijini.
We.
Town nimemaliza yani.
Sasa Jaja, huko mjini kote ukuona wanawake mpaka kuja kuchukua kijijini.
Wanasema moyo upenda macho kile ambacho kimeona. Kwa hiyo sikufichi, nimependa.
Ah, lakini nyumbani ni nyumbani. Sema ukimuoa yule, ah, imepita hiyo.
Acha hizo kweli.
Yaani imepita hapa cheleko, sio mdundiko, sio nini. Ah, kijijini kutadamshi. Ninavyokujua umekuja kijijini huku na mihela yako. Ah, kila mtu atajua nani kaoa.
Nimechagua lakini.
Umechagua ndugu yangu. Vingoma ngoma vinini yani, ah, kijijini patadamshi.
Afu iko vizuri.
Mama, shikamoo.
Marahaba, umerudi?
Nimerudi. Haya.
Nia.
Be mama.
Hebu njoo kwanza.
Ah, niambie.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Yaani ni jambo la kufurahi kwanza.
Jambo gani tena hilo mama?
Eh. Unamjua yule ali nani yule?
Alishanto?
Alishanto. Kaleta barua hapa.
Barua?
Eh.
Sasa mimi ninavyofahamu pale mbona hamna hata kijana hata mmoja? Na hiyo barua imekujaje?
Wewe ndugu zake wote unajua?
Hapana.
Kaleta barua mwanangu, unataka uolewe.
Lakini mama, mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simfahamu. Hivi wewe ufikiria hata baadaye kwamba naweza nikakubali kuolewa afu nikaolewa baadaye ikatokea shida?
Sasa shida hiyo si Mungu ndo analeta? Kwani unaileta wewe? Yaani kuna kuolewa mwanangu, kuna kuishi kwa raha na kuishi kwa tabu. Sasa hiyo ni siri. Wewe utamwingilia Mungu kazi yake?
Hata kama mama, lakini bora hata ningemfahamu.
Eh? Olewa mwanangu, nasikia huyo mwanaume mwenyewe ana pesa hatari. Eh?
Hapana mama bwana.
Sasa kuolewa si sheria jamani.
Sasa nitaolewaje na mtu ambaye simjui?
Kwa mwanamke anayefikia umri lazima aolewe. Na isitoshe mwanaume mwenyewe ni Mwarabu. Eh? Haki ya Mungu. Wewe unataka ni kweli sasa unataka nishike katika mabanda ya udongo tu kila siku?
Kweli unanidanganya?
Eh?
Wewe naye. Haya. Nimekubali.
Umekubali? Ah, maskini.
Nashukuru sana mwanangu kama umekubali.
Mimi nimekubali, haina shida mama. Si unajua siwezi kukuangusha.
We, nani Mwashamba? Mwashamba eh! Wewe na unaitwa kana nini bwana? Njoo.
Ah, ugali.
Niambie.
Fresh vipi?
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, mtoto unang'aa.
Wewe nao. Yaani hawachi tu mambo yako.
Sasa Jaja amekuja kijijini, nikwambia.
Jaja?
Eh.
Kaja tangu lini?
Ana siku kama tatu hivi.
Ana siku ya tatu?
Eh.
Mimi hata sifahamu.
We. Ah. Basi mimi kama rafiki yake amekuja kijijini, pia anataka kuoa.
Jaja anataka kuoa?
Ndio.
Anataka kumuoa nani?
Anamuoa msichana fulani hivi, anacheza sana ngoma hapa kijijini, anaitwa Nia.
Anataka kumuoa Nia.
Eh. Mimi nilikuwa nakwambia Jaja akirudi wewe hawezi kukurudia. Oh. Namsubiri atoke mjini atanirudia, ona sasa. Ungenikubalia mimi muda wote.
Lakini wewe hizi habari una uhakika nazo?
Jaja mimi rafiki yangu. Lazima niambie kaja first time anamuulizia Ali ugali. Mimi ndo kaniambia kila kitu na barua ashapeleka.
Hadi barua kashapeleka.
Ah, kitambo sana. Subirie nini?
Sawa, mimi nashukuru kwa taarifa. Na kuanzia leo hili swala nitalifanyia kazi.
Kwa hiyo nadhani mimi nimekudanganya. Ah, ndo nipate nini kwa mfano kama nimekudanganya?
Hebu acha porojo zako naye bwana. Basi ngoja mimi niingie ndani nikarekebishe tu.
Acha bwana zako. Fanya fanya bwana uko jikoni bwana. Mambo ya vizuri.
Sawa, mimi sina kujuaga unapenda futari.